Mnanijua vizuri, mimi ni shabiki mkubwa sana wa mapenzi, mimi ni shabiki mkubwa sana wa ndoa, au sio bwana? Nimefurahi sana, mke na mume wameongozana, mama akachukua tuzo na baba kama unavyoona ndo mbeba pochi, baba ndo amebeba. Kwa hiyo mtakuwa mnanielewa vizuri kwamba haya mapenzi ni kiasi gani ya mataradadi. Brother, mambo vipi kwanza?
Safi kabisa.
Wewe wanakuita nani bro?
Kachamani.
Eh bwana, hongera sana. Mama leo kachukua tuzo ya mwanamke nini? Nini tuzo gani?
Mwanamke bora, fundi bora wa kike.
Mwanamke bora, fundi bora wa kike.
Ndio.
Eh bwana, wewe ni mtu wa wapi?
Mtu wa Kigoma.
Wewe mtu wa Kigoma, mama mtu wa Njombe, si ndio?
Ndio.
Eh bwana, hebu niambie kwanza. Huu ni mtu wa namna gani? Maana ujue mtu anayeshinda site sio mtu poa, matusi ndo kule sehemu yao.
Kweli, lakini vyote hivyo anavumilia. Ndio.
Si ndio?
Kashavizoea tayari.
Vipi, akupe changamoto?
Hapana.
Tumeelimika jamani, hatutukani mafundi, tumeelimika, hatutukani matusi.
Umesema? Ah, hivyo eh?
Ndio.
Si wale mafundi wa zamani matusi kibao site.
Hapana, sisi sio walevi, hatutumii kilevi chochote, hatutukani matusi, tunaipenda kazi yetu.
Safi sana. Una site ngapi ambazo sasa hivi upo nazo mkononi kwako?
Kwa hapa Dar es Salaam sasa hivi ziko mbili, lakini mikoani nashukuru Mungu bado wanaendelea kunisubiri nimalize hizi ili niende kwao.
Ah, okay. Kwa hapa Dar es Salaam una site mbili, lakini zote umegawa mafundi wanaendelea na kazi, wewe unaenda kukagua kazi yako kama kawaida.
Hapana, mimi sio mkaguzi, mimi nafanya kazi, ila huwa napanga ratiba kwamba wiki hii inakuwa site hii na wiki hii inakuwa site hii.
Wewe pia unafanya kazi?
Ndio, mimi nafanya kazi, sio msimamizi.
Ah! Eh bwana bro, akirudi si amechoka sana huyo?
Hapana, ashazoea tayari. Mwanzo ndo alikuwa anachoka, ila sasa hivi ashazoea.
Vitu vingine vinaenda.
Vinaenda kabisa.
Mama, unakuwa unachoka, upo site muda wote, vitu vinaenda.
Hivyo vitu havichoshi bro.
Eh?
Hivyo vitu havichoshi bwana.
Vipi hivyo vitu vya site havichoshi?
Havichoshi, ni kazi ambayo nimeshazoea, kila siku nafanya, kwa mwili unakuwa umeshazoea.
Unaweza kumhudumia baba, ukahudumia mafundi,
Ndio naweza.
Kweli?
Ndio.
Wewe ni zaidi ya mwanamke wa shoka. Mimi natamani sana nikuone katika tuzo za wale wanawake zile za kina nani zile za wanawake, natamani nikuone sana huko.
Naamini huu ni mwanzo na nitafikia huko. Kama Watanzania wamenipa kibali cha kuchukua hizi tuzo, basi watanipa kibali cha kuchukua hizo tuzo zingine.
Una tuzo yoyote kwenye mkono wako tofauti na hizi?
Ndio, ninazo, ziko mbili.
Kwa mfano kama ipi?
Kuna nyingine ilikuwa mwaka jana kwetu Patamu na nyingine ilikuwa ni mwanamke wa shoka tuichukulia Arusha.
Wow, mwanamke wa shoka, hiyo ndio nilikuwa nataka uchukue shoga yangu. Umechukua mwanamke wa shoka
Ndio, nilichukua mwaka jana.
Arusha hiyo.
Ndio.
Safi sana. Mimi nafurahi sana nikimwona mwanamke anajishughulisha, mimi na enjoy sana. Na pia nikimwona mwanamke yupo na uhusiano lake kama hivi, alafu hivyo, unajua brother, hongera sana wewe, utakuwa ujivunie.
Asante sana.
Wengi huwaga tunajishughulisha ili tulie familia zetu, lakini ukimwona mwanamke anajishughulisha na pia anasapotiwa na mwanaume wake, basi ni kitu kikubwa sana.